Na mtazamaji wa Kajenjere TV, hapa nipo kwenye msiba wa marehemu Joph Master na hapa nipo na mama mzazi kabisa wa marehemu Joph Master. Mama, shikamoo.
Marahaba, asante.
Pole kwa msiba. Mama, wewe unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Rose Batista Msumule,
Mama mzazi wa Joph.
ni mama mzazi wa Joph Master.
Joph Master ni mtoto wangapi kuzaliwa hapo?
Master ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Wako watoto wawili, yuko yeye Joph Master na mdogo wake Horace.
Nimeongea na mjomba akanambia Joph Master alikuwa anasumbuliwa na nyama ambazo zilikuwa zinatoka kwenye pua.
Master alisumbuliwa na nyama za pua. Kwa mara ya kwanza tukaanza tiba katika hospitali ya Rabinisia, tukaenda Muhimbili. Rabinisia ikatupa rufaa, tukaenda Muhimbili. Kule Muhimbili alifanywa operation, tukarudi nyumbani na kuendelea na afya kuwa kuimarika tu. Baada ya muda mchache yale manyama yakaanza kuota tena puani. Kwa hiyo na ilimletea shida kidogo, uvimbe wa pua, pua ikavimba na manyama kutokeza puani kule. Na baada ya hapo tukarudi tena hospitali Muhimbili. Mbona hii hali inakuwa sio hivi? Wakaendelea kutupa tiba pale, tukarudi nyumbani. Tukapewa tarehe tena ya kurudi Muhimbili, tukaenda. Na papo hapo kule Muhimbili wakapima, wakati wanaendelea na vipimo, baada ya kuona kuna matokeo gani, wakatupa rufaa ya kwenda Ocean Road. Ocean Road. Kule Ocean Road tukaenda wakampima kifua, X-ray ya kifua. Wakasema inaonyesha zile nyama, yale manyama yame asili ubongo. Yameanzia ndani, yameasili mpaka ubongo. Wakampa dawa. Na baada ya hapo tukarudi nyumbani, akawa anaendelea na dawa. Baada ya muda kidogo hali ikaendelea kuchange. Pua ilivimba sana na pua ziliziba, hata kupumua alikuwa hapumui. Ndio tukarudi tena hospitali Ocean Road. Kule tulivyorudi wakaanza kumpima vipimo. Baada ya hapo walipopima, kabla majibu hayajatoka, marehemu akafariki.
Pole sana.
Kwa hiyo alifariki, hata tiba alikuwa bado hajaanza. Alikuwa bado hajaanza.
Ni mtoto namna gani kwa kumbukumbu zako, mkumbuka marehemu Joph Master alikuwa ni mtoto namna gani kwako?
Kwa kweli master wangu hakuwa na shida. Ninaweza nikamsemea Mungu, nikajisifia kwa wanangu hawana shida. Nilikuwa nimewalea watoto katika maadili mazuri. Hakuwa na shida na wenzie.
Kufanya mziki na wewe kuwa kama mama mzazi ilikuwa ni proud kiasi gani kwa upande wako? Unajivunia kiasi gani mwanao kuwa producer mkubwa?
Najivunia sana. Kwanza hata hapa yani nashindwa hata kuelezea. Kuwa nikijiangalia jinsi nilivyo na mwanangu kuwa maarufu kama hivi, yani sipati picha. Yani sijiamini kama ni mimi kwa kweli. Namshukuru Mungu. Yani hapo najifunza kusema mwanangu kweli alikuwa anaishije na watu.
Unakumbuka mara ya mwisho kitu gani unakumbuka Joph Master alikwambia?
Mara ya mwisho katika ugonjwa, mwanangu aliniambia, mama, nikipona nitatunga nyimbo, tutaenda kutoa sadaka, tunaimba nyimbo zetu. Kwa sababu kuna nyimbo ambazo ameshatunga, tulikuwa tunajifunza, ameshatuimbia mimi na mama yake mdogo. Zipo zimetoka. Sasa katika uwekaji wa yeye mwenyewe vile vitu vyake, kwa hiyo hata hatutaweza kuelewa viko wapi. Ila aliahidi kabisa kwa akipona atatunga nyimbo, tutaenda kutoa nyimbo kanisani wakati tunatoa sadaka ya shukrani tukiimba nyimbo zetu.
Mama Joph Master marehemu alifanya kazi nyingi sana Roma. Nimepiga story na mjomba ameniambia Roma ametuma maombi ya rambirambi. Roma amekutafuta mama na kuongea naye, ameongea naye kama mama mzazi wa marehemu Joph Master.
Roma tumeongea naye, na hata tulipokuwa Ocean Road, Roma tulikuwa binti. Alikuwa mbali lakini tulikuwa karibu naye. Ana mchango wake mkubwa sana Roma kwangu. Kafanya mchango wake mkubwa mno. Mno yani. Mno.
Alisema kwamba atahudhuria kwenye msiba.
Kwenye msiba hawezi kuhudhuria. Ila mchango wake amewakilisha.
Asante sana, sikuchoshe, pole sana.
Amina. Asante.
Mama mzazi wa marehemu Joffu Master hapa amefunguka kama ambavyo umemsikia kutoka kwake. Endelea kufuatilia Kajenjere TV kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.